Yeza, I hope you good kokote ambako unaponisikiliza. Kama uko vyedi basi mimi kwangu ni furaha kila itwayo leo. Karibu tena Chimboni, sehemu ambayo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa kama umepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Madam Wema Sepetu, unaweza kukutana na caption ndefu kidogo ambayo amekuwa ameiandika. Na hii caption inamlenga ndugu yetu Bob Junior. Sasa kuna vitu ambavyo Bob Junior ameweza kuvifanya vimeweza kumuuzi Madam Wema Sepetu. Sasa Wema kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kwanza niko very disappointed, nadhani my charms and good heart ndo vinavyoniponza muda mwingine, ila ndo kubadilika siwezi, maana ndo nilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Niko disappointed na Bob Junior sana, cause maisha yangu always nimekuwa nikimchukulia as a friend na nimekuwa nikimkubali kama mwana. Sijamuona almost miaka 6 au 7 even more. Nimekuja kuonana naye juzi na kama kawaida nikiwa excited sana and nikamchangamkia mno, na hivyo ndo nilivyo mimi kwa watu wote wanaonizunguka na siwezi badilika. Sasa sielewi ndugu yangu ukala nini au umeona ni sawa kwenda kuongea kuwa mimi ni mwanamke wako. My goodness, kwamba Bob Junior bwana ameenda kuongea kwamba Wema ni mpenzi wake. Sasa sijajua Bob Junior ameenda kuziongea hizi mambo wapi, ila Wema ndo ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Then akaendelea na kuandika hivi, lini? Afa akaweka vimoji vya kuuliza, au ndo kutafuta kuongelewa? Yani ungejua nisivyopenda kuwa kwenye midomo ya watu ese da, nimekuwa sad sana, maana hata sielewi namwambiaje mwanaume wangu akanielewa. Kiukweli umenikosea sana. Basi kama ni kiki ulikuwa unataka ungenihusisha from the beginning, tukashauriana. Haya, posa hiyo ni ya wapi? Au ulikuwa umelewa? Akaweka kimoji cha kuuliza. Zeni akaendelea kuandika Wema Sepetu akasema kwamba yani kuna vitu vinanikera sana kwa kweli. Akaweka vimoji vya mshangao. Back to your Sudi, umeataka baada ya ku make big deals after ile posti. Ndugu mimi, anasema ndugu mimi kuwa mswiti kwa watu vile sio mara ya kwanza. Hata wewe nikikuona nikiwa na kukubali from the heart, lazima nikukumbatie na kukukisi. Sio kitu cha ajabu, ndo nilivyo sasa. Mpaka kufikia kufanyiana interview wenyewe mjipe hyper na kiki, ndo sijaelewa. Najaribu kuwawazia siwapatii jibu. Posa ipi kwanza? Au wewe ndo mshenga kutaka kuharibiana tu mahusiano yetu tulionayo? Sijawapenda hata kidogo, mna mambo ya ajabu sana. Sasa huu ni ujumbe ambao Wema ameuandika kwenda amemtupia lawama Sudi Brown, ni mtangazaji wa Clouds, tunafahamu hilo, lakini pia ameweza kumtupia lawama Bob Junior kutokana na kitu ambacho yeye Wema anadai kwamba Bob Junior amekuwa akimtangazia kwa watu kwamba, yani Bob Junior anatangaza kwa watu kwamba yeye ana mahusiano na Wema Sepetu. Sasa ni kitu ambacho kimeonekana kwamba hakijampendeza Wema Sepetu kwa namna moja ama nyingine, ama sio? Lakini pia ametupa lawama kwa Sudi Brown kuweza kumfanyia interview Bob Junior na kuanza kupakuliana minyama na vitu kaa hizo. Kwa hiyo Wema amekuwa akiwatupia lawama hawa watu wawili, na hiko ndo kitu ambacho ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha zake tatu, then akasema kwamba amemiss kwamba nywele zake fupi zile amezimisi. Kwa hiyo baada ya kuandika hivyo, then akaambatanisha na huo ujumbe mrefu ambao nimeweza kukusomea. Sasa kuna hizo ambazo zinazoendelea kuhusiana na Bob Junior kusema kwamba anatoka na Madam Wema Sepetu. Bob Junior huyo hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima. Bob Junior, niambie ndugu yangu.
Wafu wanangu.
Bwana, mimi naitwa Vida natokea Bona TV hapa kaka.
Sema.
Bwana, nimekupigia simu kuhusiana na malalamiko bwana, dada yetu Wema ametoa malalamiko kuhusiana na wewe ndugu yangu. Nikaona bora nikupigie simu nikuulize hii issue imekaaje. Anasema kwamba kuna story ambazo umeweza kumtangazia kwamba eti wewe umesema kwamba una mahusiano naye.
Mtangazaji. Mtangazaji.
Hatujajua, ila yeye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba sijui
Mimi sijui hapana.
wewe ufahamu.
Wewe umeona kwenye peji yangu, angalia ingia kwenye peji yangu, umeona chochote?
Kwenye peji yako sijaona chochote, ila yeye ameweza kukutolea yeye malalamiko, yani anasema kwamba wewe
Mimi sijui hivyo, hapana, hamna kitu kama hicho. Mimi Wema ni sista yangu, mshikaji wangu. Hivyo.
Na hujawahi kumtangazia labda sehemu yoyote kwamba wewe una mahusiano naye?
Bwana, sikia, mimi sitaki kuzungumzia haya mambo, tunaomba tuishie hapo.
Hutaki kuyazungumzia.
Sasa hayo ndo aliyozungumza ndugu yetu Bob Junior. Sasa we msikizi wangu, una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukizungumza Bob Junior, na una kipi cha kutoa comment kuhusiana na ujumbe ambao Wema ameweza kuandika? Kama una lolote basi dondosha comment yako kule YouTube, ila usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kushare na kulike pia. Tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name on the MRC, niita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi. Ama nini? Good day.